Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameyasema hayo katika sherehe za uzinduzi wa boti mpya ya Kilimanjaro ya 7 zilizofanyika katika eneo la Hoteli ya Verde Mtoni, nje kidogo ya Mji wa Zanzibar.
Kwa serikali yetu itaendelea kushirikiana na wawekezaji katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na usafiri wa baharini wa uhakika ili tuweze kufanya safari zetu za kila siku baina ya visiwa vyetu na kwenda katika sehemu mbalimbali duniani, hasa Tanzania Bara na nchi jirani za Afrika Mashariki na Kaskazini.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa usafiri wa baharini ndio ulioipelekea Zanzibar kuwa kituo kikuu cha biashara. Rais Dr. Shein amesema kuwa serikali itaendelea na juhudi zake katika kuwawezesha na kuwawekea mazingira mazuri wawekezaji wazalendo wanaotaka kuwekeza katika miradi mbalimbali nchini.
Aidha, serikali itahakikisha inakuongezeni fursa ziliyopo ili kukuwezesheni mwekeze vizuri, na kila mwananchi anataka kuwekeza atumie fursa ziliyopo.
Aidha, Rais Dr. Shein akatoa pongezi maalum kwa Sheikh Said Salim Bakhresa na wawekezaji wote wazalendo waliowekeza katika sekta ya usafiri wa bahari.
Natoa pongezi maalum kwako Sheikh Said Bakhresa na wawekezaji wote wazalendo ambao wamechukua jitihada kubwa kwa kuwekeza katika sekta hii ya usafiri wa baharini.
Rais Dr. Shein amempongeza mwekezaji huyo mzalendo kwa imani, upendo na uzalendo wake kwa Zanzibar na wananchi wenzake, na kuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa miradi mikubwa na yenye tija katika sekta mbalimbali. Dr. Shein amesema kuwa mfanyabiashara huyo mzalendo kupitia miradi mbalimbali anayoiendesha amekuwa akirejesha faida kwa jamii kwa kuimarisha elimu, kwa kutoa michango kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya kisasa ya skuli za sekondari kwa kushirikiana na serikali. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza jinsi serikali ilivyodhamiria kununua boti ndogo 5 za kusafirisha abiria katika visiwa vidogo vidogo vya Unguja na Pemba.
Tuna nia ya kununua boti ndogo au si lugha nyingine vivuko, kuwapelekea ndugu zetu wanaoishi katika visiwa vidogo vidogo, kisiwa cha Tumbatu, kisiwa cha Makoongwe kule mkoani, kisiwa Panza kule mkoani, Fundo kule Wete, Njau, Kokota na vingine.
Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amempongeza Sheikh Said Salim Bakhresa,
mwenye dira na makusudio ya anayotaka kuyatenda, mbunifu, jasiri na mwenye uzalendo wa hali ya juu ya dhamira ya kweli.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kilimanjaro Fast Ferries pamoja na Azam Marine, Abubakar Aziz Salim, amesema kuwa kampuni hizo zimetoa ajira za moja kwa moja kwa zaidi ya wafanyakazi 400.
Kampuni yetu ya Azam Marine na Kilimanjaro Fast Ferries yametoa ajira za moja kwa moja kwa zaidi ya wafanyakazi 400 na husafirisha abiria wapatao milioni 2 kwa mwaka baina ya Zanzibar, visiwani na Tanzania Bara, wakiwemo raia wa kigeni 180,000.
Boti ya Kilimanjaro ya 7 imetumia muda wa miezi 18 hadi kukamilika mjini Hobart nchini Australia, ambapo boti hiyo ni ya kisasa yenye uwezo wa kubeba abiria 510 yenye tabaka 4 ambazo ni economy inayobeba abiria 202, economy premium abiria 218, VIP abiria 72 na Royal abiria 14.